Wachezaji naweza kusema kitu kizuri kwamba maandalizi yameenda vizuri na kila mchezaji yuko tayari kuweza kufanya vizuri na kupigana katika siku ya kesho ili kuweza kupata pointi tatu. Tunajua mchezo utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu tunaenda kukutana na mpinzani mgumu, na siku zote ambao tumekutana na Prison huwa mechi inakuwa iko tofauti kidogo, lakini sisi kama wachezaji tumepokea mafunzo yetu vizuri kutoka kwa benchi letu la ufundi na na imani kesho tunaenda kwenda kufanya vizuri kwa ajili ya kuweza kupata pointi tatu.
Nakaribisha maswali matatu kwa Shomari. Karibu.
Shomari, kwa kile ambacho kinaendelea, kwa maana ya kwamba mashabiki pengine wanaweza wakawa na hofu na hali nzima ndani ya kambi pamoja na saikolojia ya wachezaji, hasa kutokana na matokeo yaliyopita. Mmeongoza kwa muda mrefu ligi, drop point mchezo uliopita. Unaweza kuhakikishia mashabiki kama wachezaji hali yenu iko vipi saikolojia na mnavyojipanga kuelekea mechi ijayo?
Kitu kikubwa naweza kusema kwamba benchi letu la ufundi limefanya kazi kubwa katika hizi siku chache kutoka katika mchezo uliopita. Wamejitahidi kuweza kuweka hali ya kila mchezaji vizuri kuelekea katika mchezo huu na katika matokeo ambayo tumepata mchezo uliopita. Lakini naweza kuhakikishia mashabiki wetu wa Simba, kikubwa kwanza na waomba waweze kujitokeza kwa wingi kuweza kuisupport timu yao, kwa sababu sisi kama wachezaji tumejiandaa kuweza kufanya vizuri katika mchezo huu na tuna imani kwamba tunaenda kufanya vizuri kwa sababu kwa maandalizi tuliyopata na benchi la ufundi kazi kubwa walioifanya katika hizi siku chache ambazo tumezipata, tunaenda kufanya vizuri. Na kitu kikubwa ambacho naweza kuwatoa wasiwasi wa shabiki wa Simba na wanachama wote wa Simba, kitu kilichotokea katika mchezo uliopita ni mafunzo kwetu sisi kuelekea katika mchezo unaokuja.
Swali la pili kwa Shomari. Karibu.
Asante. Joseph Rwanda anatokea Simba FM. Shomari, wewe kama mchezaji mzoefu umetumikia timu ya taifa na baadhi ya timu hapa Tanzania kwa muda mwingi. Wewe umemshauri nini Ladack Chasambi kwa makosa ambayo ameyafanya kimpira, lakini kama mlezi wako?
Mimi binafsi naweza kusema kwamba ni mchezaji ambaye nimecheza muda mrefu. Kitu kilichotokea katika mchezo uliopita dhidi ya mchezaji mwenzangu Ladack Chasambi, naweza kusema ni vitu vinavyotokea duniani kote na katika mchezo wa soka. Kikubwa kilichofanyika kwake yeye naweza kusema ni kitu cha bahati mbaya na ni kitu ambacho kinatokea katika mchezo wa mpira, kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa. Mimi binafsi naweza kusema kwamba Ladack Chasambi ni mchezaji mdogo, ni mchezaji mwenye kipaji kikubwa na ni mchezaji ambaye anayetaka support kupitia wachezaji ambao kama sisi ambao tumetangulia. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hapa alipofika na kitu alichokifanya anahitaji support. Anahitaji support na anahitaji kupewa moyo ili kuweza kuendelea kufanya vizuri na sio kuweza kumdidimiza, kwa sababu ni mchezaji ambaye Simba inamtegemea na timu ya taifa kwa ujumla na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo naweza kusema sisi kama wachezaji ambao wakongwe tunajitahidi kumjenga ili kuweza kuimarisha kiwango chake na kuweza kuona ili jambo alilofanya ni jambo ambalo linatokea kwa wachezaji wote duniani.
Swali la mwisho kwa Shomari.
Shomari, misimu mitatu mmepoteza ubingwa wa ligi kuu ya NBC na mchezo wenu wa mwisho mmetoka kutoa sare dhidi ya Fountain Gate bao 1-1. Pengine mnazungumza kitu gani haswa kwa kufocus na kile ambacho matarajio yenu mlikuwa nacho kwa msimu huu wa kutetea ubingwa ambao tayari mlishopoteza kwa misimu mitatu mfululizo dhidi ya watani wenu?
Sisi kama wachezaji na sisi kama timu ya Simba Naweza kusema kwamba malengo yetu kwa ujumla na tumeweza kusema kwamba tangu tuko pre-season tuna malengo ambayo sisi kama sisi tumejiwekea. Kwa hiyo naweza kusema mpaka sasa hivi kwa yale malengo ambayo tumejiwekea bado hatujatoka kwenye reli yetu, kwa sababu tuna michezo mingi iliyobaki na malengo yetu sisi kwamba tumalize ligi afu tunaangalia ni kitu gani ambacho tumekiachieve. Kwa hiyo naweza kusema kwamba katika michezo iliyobaki tutahakikisha kila mchezo kuweza kupata pointi 3, na imani kwamba malengo yetu ambayo tumejiwekea kutoka tangu msimu unaanza mpaka msimu utakapoisha nadhani yatakuwa yametimia.
Asante Shomari.